بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وآله الأطهار. اللهم صل على محمد وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعز الخلق وأشرف الأنبياء والمرسلين، Sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahi alalamina Abil Qasim Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Mwanzo, kabla ya kuingia katika tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa twasikiza tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim. Ni wangapi tuliokuwa nao mwaka jana, mwaka huu hatunao tena? Ni wangapi mwaka jana walikuwa na afya zao wakafunga kama hivi tulivyo leo sisi, lakini mwaka huu ni wagonjwa hawawezi kufunga? Ni wangapi ambao kwamba walikuwa huru hivi sasa ni wafungwa wako jela? Ni wangapi wako mahospitali wamelalishwa? Lakini sisi ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma yake na fadhila zake akatutunga, akatupa uzima na afya, tukaweza kushuhudia mwezi wa Ramadhani na tukawa tutakuwa ni walobahatika kufinikwa na wingu la rehma kama hili. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ni kuutumia vizuri wakati hunu tulioupata, ili tuweze kutuma mazuri, tufike katika malengo na makusudio ya mwezi wa Ramadhani. Lengo ni nini? Si kukusanya thawabu nyingi na mambo mengi na hivi na hivi. Lengo na makusudio ya Ramadhani ni kufika katika ucha Mungu. Thawabu na neema tutakazozipata ni katika faida ya mwezi wa Ramadhani, lakini lengo na makusudio ni kupata ucha Mungu. Kwa hivyo ikiwa tuendelea kutaka kuingia katika kuifasiri Al-Qur'an Al-Karim, mwanzo kulikuwa kuna umuhimu wa kuweza kujua yule mtu anayeitwa al-mufassir, mwenye kufasiri Al-Qur'an Al-Karim, ni mtu aina gani anayestahiki kuitwa kuwa huyu ni al-mufassir. Si kila mtu aweza kuwa ni mufassiri wa Al-Qur'an Al-Karim. Hawa wote pamoja na mimi ni watu ambao twasoma tafsiri za wale ambao kwamba walifika kiwango cha kuwa wao ni mufassirina wa Al-Qur'an Al-Karim, tukawaelezea nyinyi. Kwa hivyo mtu anayeitwa al-mufassir ni lazima awe ana vitu fulani anavo kabla ya kuingia katika kuifasiri Al-Qur'an Al-Karim. Kwanza ni lazima awe ameimiliki vizuri lugha ya Kiarabu. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan la'allakum taqilun.
Sisi tumeiteremsha hii ni Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, bilisanin arabiyin mubin, kwa ulimi wa Kiarabu uliokuwa wazi kabisa. Kwa hivyo ikiwa mtu hajaweza kuielewa na kuifahamu lugha ya Kiarabu vile inavyotumiwa na wenyewe Waarabu wa asili, hawezi kubariz akafasiri Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Kila kinachohitajika ni nahau, ni swarfa, ni balagha, ni hiki, ni kile, uwe umekimiliki na wakielewa vizuri, ndipo utakapoweza wewe kuingia katika fuo la watu ambao kwamba wafasiri Al-Qur'an Al-Karim. Na pamoja na kuwa baadhi ya viungo vinavyotumiwa leo katika lugha ya Kiarabu wakati Qur'ani ikiteremka vilikuwa havijadhihiri, watu hawajavifunua, sio haviko. Yani wale waloteremshiwa hii ni Qur'ani, kina Abu Jahal, kina Abi Lahab, hawakuwa mathalan wajua kama kuna somo litakuja kuwekwa liitwe nahau, iitwe sarfa, lakini walikuwa waizungumza lugha ya Kiarabu vile inavyotakikana. Kwa hivyo ilikuwa ni vitu vipo, lakini havijaonekana. Sio kwamba ni vitu vilikuwa hakuna vikabuniwa. Kuna tofauti ya ikhtirai na iktishaf. Kukijenga kitu hakuna ukakibuni wewe, na mahali kuna giza ukapiga tochi ukakiona kitu. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ni muhimu sana, na ni lazima mtu ambaye ataka kuingia katika kuieleza Qur'ani au kuifasiri awe anayo lugha ya Kiarabu. Kitu cha pili ni lazima uwe na nusus, mapokezi ya ahadith zinazotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ali zake wanavyozungumza kuhusu zile aya ambazo kwamba wewe wataka kuzifasiri, haswa zile ambazo kwamba ndani yake zina mambo zaidi yaliyoko juu juu. Kuna mambo ambayo kwamba yako ndani yamefitamana, yataka kufafanuliwa. Ni lazima uwe unacho kiwango kizuri cha mapokezi ya ahadithi za Bwana Mtume na ahli baiti zake. Na hapo utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza, yuwasema, wanazzalna alayka dhikr, tumekuteremshia wewe hii ni Al-Qur'an, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili uwabainishie watu kile walichoteremshiwa. Kwa hivyo mufassiri wa kwanza mwenye kuibainisha hii ni Qur'an ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio kwamba wewe wajua Kiarabu utajisemea tu utakalo kwa kuwa na Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Ni lazima ujue yule mwenyewe aloletewa akawa ni mwenye kuwabainishia watu amebainisha nini na ahli baiti zake. Kwa nini ahli baiti zake? Kwa sababu hawa ndio alowatagua Mwenyezi Mungu kupitia Bwana Mtume kuwa wao ndio watakaokuja kuiweka wazi na kuifafanua na kuifundisha Al-Qur'ani baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na utakuta yenyewe Qur'ani inavyojisifu, Innahu laqur'anun karim, hakika ya amri na shani, hakika hii ni Qur'ani takatifu tukufu. Fi kitabin maknun, iko katika kitabu lakini ni maknun, imefitika, kuna vitu ndani vimejifunga, ni siri. La yamassuhu, hawawezi kukidara kukifikia kile kilichofitamana pale ndani, illa almutahharun, illa wale ambao kwamba wako tahara, wametahirishwa. Yani hii ni Qur'ani ina vitu haviwezi kufikiwa na kila mtu, ni watu fulani waliotakaswa wakasafishwa ndio wanaoweza kwenda wakagusa kiini cha yale mambo. Na hawa watu wameelezwa kuwa ni waliotahirishwa. Sasa tukenda katika Suratul Ahzab tutawapata ni nani waliotahirishwa. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijs ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Hakika si lingine ataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iradatu takwiniya, si iradatu at-tashri'iyya. Mungu ataka kwa maana ameshaamua, ameshapitisha hili. Liyudhhiba ankum ar-rijsa, kuwatenga, kuwaondolea, kuwaeka mbali na uchafu wa aina yoyote, uchafu wa kifikra, uchafu wa kinasaba, uchafu kila aina ya uchafu, madiyan wa maanawiyan. Nyinyi watu wa nyumba ya Bwana Mtume, wayutahirakum tathira, na kuwatahirisha muwe tahara kabisa. Kwa hivyo hawa waliotahirishwa na Mwenyezi Mungu, hawa ndio mufassirina wa mwanzo wa hini Al-Qur'ani Al-Karim. Na ndio Al-Imamu Ali alayhi salam akazungumza akasema, ana al-Qur'anu natiq, mimi ni Qur'ani inayozungumza. Hunu mswahafu ni al-Qur'anu samit, ni Qur'ani ambayo kwamba imenyamaza, yataka mwenye kuisemesha. Mtu atakaisemesha nani? Ni Bwana Mtume au ni mmoja katika wale wataule waliotaguliwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio ukakuta katika Ghazwatu Siffin, Al-Imamu Ali alipomwambia Abu Musa al-Ash'ari, alipokuwa iwenda kujadiliana na kuzungumza na Amr ibn al-As, akamwambia alaika bil-aql, tumia akili vizuri, fa innal qur'ana hamalun dhu wujuh. Hii ni Qur'ani imebebeshwa vitu vingi na yaweza kupelekwa ndia nyingi. Na ndiyo matatizo makubwa ambayo kwamba yametokea katika ulimwengu wetu wa Kiislamu ni kwamba hii ni Qur'ani, kila mtu amekuja akafasiri vile anavyoona kulingana na mfumo wa fikra na akida alionayo, na kukawa natija yake ni kupatikana mapote tofauti tofauti ya Kiislamu. Kwa hivyo baada ya kuwa una nafsi za Bwana Mtume, una mapokezi mazuri na hadithi za kutosha kutoka kwa aima ambao kwamba wamechaguliwa na Bwana Mtume, utakuwa wewe sasa umeshapata chombo cha pili cha kuweza kuifasiri Al-Qur'an Al-Karim. Tatu, ni lazima uwe waijua tarehe ya Kiislamu vizuri, kwa sababu hii ni Qur'ani haikuteremka kama Taurati na Injili daf'atan wahida, mara moja yote. Imeteremka takriban kwa muda wa miaka 23.
Kidogo kidogo, nyingine baada ya visa fulani kutokea, nyingine baada ya suala na jawabu, nyingine bila suali wala jawabu wala kadhia yoyote. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo kwamba yameizunguka hii ni Qur'ani ya kitarehe. Kwa hivyo wewe kuwa ni mufassir wahitaji kuisoma vizuri tarehe ya Kiislamu, uweze kuona itaoana vipi na mafhumu yako katika kuielewa Al-Qur'an Al-Karim. Kisha uwe pia zile ahkamu zinazopatikana katika Qur'ani wazijua, hini ni dhahir, hini ni muawwal, hini ni mutlaq, hini ni muqayyad, hini ni mujmal, hini ni mufassal. Yani kila kitu wewe wakielewa kinavyostahiki. Hini ni nasikh, hini ni zitu kama hizi zote iwe umezikusanya. Baada ya kuwa umevibeba vitu kama hivi uko navo, kisha si tu ukiandika ile tafsiri yako utakayokuiandika iwe itakuwa ina kitu tofauti na tafsiri za watu wengine, ina vitu ambavyo mahali pengine havipatikani. Ikiwa utakuja kusema yale yale yanayosemwa na watu wengine, utakuwa bado hujawa mufassir. Kwa hivyo wale mabingwa wanaoitwa mufassirina kama kina Sayyid Tabatabai, Nasir Makarim Shirazi na wengineo, Muhammad Jawad al-Mughni, kina Fakhru Razi na wengineo, huwa ni watu ambao kwamba wamekusanya vitu vya kutosha mpaka wakaweza kutuandikia vitabu vikawa vitaitwa ni vitabu vya tafsiri. Sasa ukisha kukamilikiwa na vitu hivi, wewe waweza kutiwa sasa katika safi ya wale ambao kwamba waitwa ni almufassirin. Ama wale wengine wanaokaa na tafsiri ya Qur'ani wakafasiri, wale huwa ni watu ambao watumia tafsiri za wale wanaofasiri kuwaambia wale ambao kwamba hawajui na hawaelewi, hawajafika pale walipofika wao. Hili ni la kwanza katika mukaddima wa tafsiri yetu. Pili, tumechagua kufasiri Suratul Hadid. Sababu ni kuwa ndani yake kuna mafundisho mengi yanayoanza na misingi thabiti ya tauhid, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna jambo ambalo ni muhimu na ni zito na lina thamani kubwa katika Uislamu kama maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, afdhalul ibada, ibada bora zaidi kushinda ibada zote, maarifatullah, ni mtu kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ibada mzuri na kubwa itakayo kukurubisha kwa Mola wako kwa upesi zaidi kama wewe kuwa utakuwa una maarifa wamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika Suratul Hadid hizi aya 6 za mwanzo kuna riwaya inayopokewa kutoka kwa Al-Masum Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona watu wavama katika kumtaja yeye na kumueleza, wataka kuingia ndani zaidi ya kiasi cha kiwango cha akili zao, aliteremsha aya 6 za Suratul Hadid na sura ya Qul huwallahu ahad. Kisha imamu akazungumza akasema, man rama waraa dhalika fakad halak, mwenye kwenda nje ya hizo, kinyume na hizo, ameangamia. Kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo matatizo mengi ambayo kwamba binadamu yuwayapitia katika maisha yake na tabu zinazomkumba ni kwa kiasi cha uchache wa maarifa yake juu ya Mola wake. Kwa kadiri unavyomjua Mungu ndivyo unavyokuwa huru katika ulimwengu huu, ndivyo unavyokuwa shujaa katika ulimwengu huu, ndipo unapokuwa mkweli katika ulimwengu huu, ikiwa wewe umemeza yale maarifa ya kumjua Mola wako aliyekuumba. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudus asema, kuntu kanzan makhfiyan fakhalaqtu al-khalqa liu'raf, mimi nilikuwa ni kanzi imefitika, nimeumba viumbe, lengo na makusudio ni wanijue. Tukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim, Mungu asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba wanadamu na majini ila lengo la kuwaumba ni kuwa waniabudu. Lakini mahali pengine Mungu arudi asema tena, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ufike katika daraja ya kitu kinachoitwa yaqini. Kwa hivyo lengo la ibada ni kufika kwenye yaqini. Na utafika vipi kwenye yaqini ikiwa huna maarifa, humjui aliyekuumba, au wamjua utakavyokumjua wewe, au wamjua ulivyofundishwa kwenu na mazingara yanayokuzunguka, lakini huna maarifa ya hakika? Utaweza vipi kumjua? Utaweza vipi kumwabudu? Utaweza vipi kumuogopa? Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wale ambao kwamba watamcha Mungu katika waja wake, viumbe vake, ni wale ambao kwamba watakuwa wamjua, kwa sababu huwezi kuwa ni katika ulama ikiwa hujamjua Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengine yote uliopawa na Mungu hayana uzito ikiwa utakuwa huna maarifa ya kumjua Mungu. Na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na moyo ambao kwamba utakuwa safi mpaka ufike kiwango moyo ule iwe itakuwa ni mahali pa kutulia maarifa ya Mwenyezi Mungu. Manake haitoshi kumjua Mungu kuwa wewe umesoma sana au una akili kubwa sana, mpaka uwe utakuwa una na nuru ya uchamungu katika moyo wako. Innamal ilmu nurun, elimu ni nuru, yakdhifuhu Allahu ala qalbi man yashau, Mungu huitia katika moyo wa yule anayemtaka. Ukiwa moyo wako utakuwa ni msafi, moyo wako utakuwa ni mweupe, utaingia nuru. Nuru ile itakupa uwezo wa wewe kumkurubia na kumjua yeye, baada ya kuwa umemsoma, baada ya kuwa umetumia fikra na akili yako Na ieleweke kuwa masala ya akida, masala ya itikadi, kumjua Mola wako, kumjua mtumi wako, kukijua kiama, kujua uadilifu wa Mwenyezi Mungu, kujua uimamu, ni wewe mwenyewe uwe na huja na dalili, si masala ya kumwandama fulani na fulani. Taklidi ni katika furui din, si katika usuli din. Kwa hivyo tukaona kuwa tusomeshe Suratul Hadid mwaka huu ili tuweze kufika katika yale tutakaojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumwelewa Mwenyezi Mungu, katika kumwelewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kukielewa kiyama, katika kuelewa uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Zote hizi tukiwa twakusudia kumjua Mungu. Manake hata kumjua Bwana Mtume ni katika kumjua Mungu, kwa sababu alomtagua akawa ni mtume ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujua kiyama kiko ni kumjua Mungu. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ina maana ikiwa huamini kama kuna siku ya mwisho ya hisabu, hujamuamini Mungu. Kujua Mungu ni mwadilifu ni tauhidi, ni kumjua Mungu. Kujua kuna imamu ni kiongozi ni kumjua Mungu. Yani vote hivi vinavyoitwa aqaid au usuli din, msingi wake ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Hadid ni miongoni mwa sura zilizoteremka katika mji wa Madina. Ina aya 29. Imeteremka baada ya iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ingawa katika mpangilio wa msahafu ni sura ya 57, iko baada ya Suratul Waqia. Ni moja katika sura zilizoanza kwa tasbih katika Al-Musabbihat. Suratul Hadid, Suratul Hashri, Suratul Jumaa, Suratul Taghabun, Suratul Safi. Hizi sura tano zimeanza kwa tasbihi. Ziko na nyingine mbili, Suratul Israi yaanza na subhana alladhi asra bi'abdi, na Suratul A'la sabbih isma rabbikal a'la. Kuna riwaya inayotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema katika hizi musabbihati kuna aya moja fadhila zake na ubora wake ni zaidi ya aya 1000. Na Bwana Mtume alikuwa halali usiku mpaka azisome sura hizi. Kuna na riwaya nyingine inayosema kuwa kusoma Suratul Hadid ukafanya ni uradi wako, basi chaweza kuwa ni chombo kimoja cha kukusababishia maisha marefu, kiasi kwamba baadhi ya riwaya zasema waweza mpaka kumdiriki al-Imamu zamani. Na ikiwa hutomdiriki ukapata ajra ya wale waliomdiriki. Lakini tunaposema fadhila zake ni hivi na hivi na hivi, haimaanishi ni kusoma mayaka tu ukasoma ukamaliza. Ni kusoma na kuelewa na kuandama yale uliyoyasoma.
Kwa hivyo bila ya shaka ni sura ambayo kwamba ina uzito. Imeitwa Al-Hadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua yeye namna gani alivyozipanga hizi sura kwa majina yake. Ingawa baadhi ya wanavyuoni watakwambia kwamba ndani yake kumetajwa neno Al-Hadid, wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Lakini baadhi ya wengine waona hii si sababu, sababu hakika anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake ikiwa nkutaja jina, hakuna mtu aliyetaja sana katika Qur'ani kama Musa, na hakuna suratu Musa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayepanga hizi sura, hii itaitwa hivi, hii itakuwa hivi, yote ni mipango ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imeanza kama zinavyoanza sura nyingine kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Neno Bismillahir Rahmanir Rahim katika kila sura limeandikwa, ila katika surati Tauba na katika suratu Namli limezunguka mara mbili, mwanzo wa sura na katikati mwa sura, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Na katika kila sura kwa itikadi yetu sisi, bismillahi ni aya kama zilivyo aya nyingine. Bali baadhi ya wanavyuoni wasema kwamba ile bismillahi iliyoko katika sura tafsiri yake ni tofauti na bismillahi nyingine iliyoko katika sura nyingine. Kwa hivyo ina maana kabla hujapiga bismillahi yafaa uwe tayari umeshatia nia wasoma sura gani, ili ile bismillahi yako itukuane na ile sura unayosoma. Na ukitizama katika Qur'ani, mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Nabii Allah Nuh, mashua yake baada ya kuiunda na kujaza viumbe vya Mungu kama alivyoamrishwa, kisha Mwenyezi Mungu atuambia katika suratu Hud, bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Kwa jina la Mungu imetekwa changa mashua, na kwa jina la Mungu ikatia nanga. Nabii Allah Suleiman kuandika barua yake, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, yatoka kwa Suleiman na ni kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Al-Qur'an Al-Karim, aya ya kwanza iliyoteremka, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo hili neno bismillahir rahmanir rahim lataka liwe ni kitu kiko katika ndimi zetu saa zote. Yaani tunapoishi katika maisha yetu tuwe twazunguka na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiamka, ukilala, ukitoka, ukipanda, ukishuka, usisahau bismillahir rahmanir rahim. Na kuna riwaya ya Bwana Mtume inayosema jambo lolote lenye maana na thamani likiwa litaanzwa bila ya bismillahir rahmanir rahim litakuwa ni lenye kupungukiwa na fadhila na baraka. Ni nini maana ya bismillahir rahmanir rahim? Unaposema bismillah Arrahman Arrahim, maana yake ni kuwa wewe kama mwanadamu umekubali kuwa huna uwezo wa kufanya lolote bila ya msaada na taufiki na muawana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mambo yako yote unayoyafanya, mambo yako yote unayoishi nayo, waishi nayo kwa jina la Mungu. Na ikiwa wewe tembea yako haitakuwa rahisi kwako moyo wako na akili yako. Na ndivyo walivyokuwa waja wema wa Mwenyezi Mungu, kila kitu wakitanguliza Bismillahir Rahmanir Rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu naanza hili ninalolianza, kwa jina la Mwenyezi Mungu nafanya haya ninayoyafanya, si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu. Kila kitu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaoyafanya yote wayafanya kwa nguvu za Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza jina lake Bismillahi, kwa jina la Mola. Neno Allah ni jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni lafdhul jalala aljamiu, lililokusanya sifatul kamali wal jalali, sifatul jamali wal jalali, sifa zote za Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mungu, zile asmaullahi alhusna zote zimebebwa na neno Allah. Mpaka baadhi ya wanavuoni wasema yaweza hili laweza kuwa ndilo ismullahi alazam. Na mahali pengine Mungu asema kulidu Allah, mlinganie Mungu kwa jina la Allah, au Arrahman, au idu Arrahman, au muite Arrahman. Ayyama tad'u falahu alasmaul husna. Aitwe Mungu ima Allah au aitwe Arrahman. Haya majina Allahu na Arrahman hakuna mtu mwingine aweza kuitwa, ni yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jina hili la Allah, moja katika utukufu wake na maajabu yake ni kuwa kila ukipunguza harufu baada ya harufu itabakia yule yule Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah ukiondoa alifu itabakia lillah, ni yule yule Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukiondoa lamu moja itabakia lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, ni yeye Mwenyezi Mungu. Ukiondoa tena lamu itabakia huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, ni yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ni Ar-Rahman, ni mwenye kurahamu, ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, ni mwenye kuneemesha neema zenye kuwaenea viumbe wote, wema na waovu, hayawani, wa bara na baharini na angani, viumbe vote vinavyoitwa viumbe kwa maana ya kuwa vimeumbwa viko katika kurehemewa na Mwenyezi Mungu. Wasaat rahmatuhu kulla shay, rehma yake imeenea kila kitu. Yeye ni Ar-Rahman, ni mwenye kurahamu wema na waovu katika ulimwengu huu. Na atutaka na sisi pia tujifunze tabia za kuwa ni wenye kurahamu, ni wenye kuneemesha kwa uwezo wake aliotupa. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kurahamu watu, Wale wenye kurahamu viumbe vya Mwenyezi Mungu, naye Mungu huwarahamu wao. Irhamu man fil ardhi, warehemuni wale walioko katika ardhi. Yarhamukum man fis samaa, walio mbinguni watawarehemu nyinyi. Thamani yako katika maumbile ya Mwenyezi Mungu ni kwa kiasi unavyoweza kutoa mchango wako kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, kwa kile ulichojaliwa na Mungu. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Mungu asema mwenye kutoa, hakusema mwenye kutoa nini. Una elimu, toa elimu yako. Una mali, toa mali yako. Una afia, toa afia yako. Una wakati, toa wakati wako. Yani kila kile ambacho kwamba wewe waweza kukitoa kumnufaisha kiumbe kingine, fanya hivyo, kwa sababu hiyo ndiyo thamani yako katika maisha. Kila ukikaa wewe jiangalie wanufaisha kiasi gani katika kuishi kwako. Kama vile wewe unavyoteremshiwa rehma za Mwenyezi Mungu juu yako, na wewe kunduka uwakundue na walioko karibu yako, haswa wakiwa ni dhil arham, damu yako, watu wako wa karibu, wakundue, wasaidie, watatulie matatizo yao. Usiruke wewe ukawa wataka kwenda nje kujipanua, kukundua watu, kuneemesha watu, na huku kuna watu karibu yako, damu yako, jamaa zako, wataabani hali zao, huna habari nao wala huwajali. Au panginepe, waliyadhu billah, wafurahikia madhila na mateso yanayowafika wale jamaa zako. Arrahman, Mwenyezi Mungu ni mwenye kurahamu kila kiumbe alichokiumba yuwakirehemu, na si tu, si kwamba amekiata, kila kitu kimeshikwa na Mungu. Ile wujud kuwa chaendelea kuwepo, chaendelea kuwa hai, ni Mungu amekishika. Akikiwata tu itabakia atharun ba'da al-ain, kwisha. Si kama aliyetengeza gari au aliyetengeza saa kisha hana habari nayo, yenda yenyewe yatiwa betri na mtu mwingine. Mungu kila alichokiumba na kila kilichoko katika ulimwengu huu amekishikilia, yuwakineemesha kila nukta. Kuna fadhila na rehma na utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika suratu Ar-Rahman akazungumza akasema, yasaluhu man fis samawati wal ardh, wamtegemea yeye, wamuomba yeye, wamlingania yeye vilioko mbinguni na ardhini. Aliyoko mbinguni, aliyoko katika ardhi, ili aendelee kuwepo, amtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kula yaumin huwa fi sha'an, kila siku ana jambo walifanya. Kisha ni Ar-Rahim, ana na rehma ambayo kwamba ni makhsus kwa wale ambao kwamba watatenda wema, wastahiki kuwa ni wema, walipwe mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ni rehma ambayo kwamba haimfikii mtu mpaka aitake na Mungu amwafikie. Ingawa baadhi ya ulama wasema Mwenyezi Mungu ni Rahmanu dunya wal akhirah, yeye ni Rahmani katika ulimwengu na ni Rahmani kesho akhira. Yeye ni Rahimu leo na ni Rahimu kesho akhira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna riwaya yatolewa wakati mmoja, bwana mmoja alikuwa yuko mbele ya Imamu Ali alayhi salam.
Na alikuwa ana ugonjwa, mara ghafla bega lake hushuka na hupata maumivu kiasi fulani. Bas al-Imamu Ali akamshika lile bega, akazungumza vitu kidogo kwa mdomo wake, pap likarudi. Yule bwana akawa ana lazima ataka kujua alisema nini likarudi. Akawa yuwamfuata Imam Ali alayhi salam, unsema nini niambie, mbona uliposema tu lilirudi na halijatoka tena wala haliniumi tena? Al-Imamu akamwambia, ninasema bismillahir rahmanir rahim. Hiyo tu pali katoka tena. Yani kwake yeye aliona ni kitu kidogo sana, lakini lau mtu ataielewa maana ya bismillahir rahmanir rahim, basi atajua kwamba amemsifu Mungu kwa sifa anazostahiki ambazo yeye Mungu amemfundisha mwanadamu amsifu kwa sifa hizo. Mpaka hapa tulipofika kwa leo, naona wakati hautukubali tena. Tunazo kama dakika 5 kwa yoyote yule ambaye kwamba atakuwa ana suala aweza kuuliza, tukamilishe darasa letu la leo. Kesho inshallah tukiwa tutakuwa tumejaliwa, tuko katika ulimwengu, tutaendelea na tafsiri yetu ya Suratul Hadid. Naam.
Hao mawahabi kila wakisoma au wakiswali hutaja bismillah, lakini kwa nini hutaja kwa siri? Hawadhihiriki na ile bismillah kama tunavyodhihirika sisi.
Naam, suala ni suala la kifiqhi kwamba kwa nini watu wengine wanaposoma Suratul Fatiha wakianza ile bismillahir rahmanir rahim hupiga kwa siri, hawapigi dhahiri. Haya ni masala ya manhaji kwamba mtu yuwamfuata nani. Kama kwetu sisi madhhabu ya Ahlul Bait, bismillahir rahmanir rahim hata katika swala ambazo kwamba ni za siri, adhuhuri na alasiri, sisi hudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Kwa madhhabu ya Imamu Shafi hudhihirishwa bismillahir rahmanir rahim. Kisha kuna madhhabu mengine kama kina Ahmad ibn Hanbal, wengine hupiga kwa siri, kuna na wengine hawapigi kabisa. Kwa hivyo sababu zao ni kulingana na mapokezi yao ya dini kule walikoyatoa, kama vile nilivyoanza kueleza mwanzo katika sharti ya kuifasiri Qur'ani ni kuwa na riwaya za kutosha. Ni kwamba baada ya kuondoka Bwana Mtume kwa miaka 80 ndipo kulipokuja haya madhehebu yanayoitwa madhehebu hivi sasa, Imam Shafi, Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal. Kabla kutoka kufa Mtume mpaka miaka 80 hayakuweko haya. Kwa hivyo hawa walipokuja, kila mmoja alisoma na kila mmoja ana mwelekeo aliowaelekeza wale wafuasi wake. Kwa hivyo sababu ya hawa kutodhihirisha suratu Bismillahir Rahmanir Rahim katika Suratul Fatiha ni kwamba kwao wao wanavyoamini ni kwamba Bwana Mtume alikuwa hadhihirishi vile walivyopokea wao. Mwingine?
Sura kupewa majina kama vile nilivyosema Surat Al-Hadid, Surat As-Saff au sura nyingine zote. Huwa kuna watu wanasema au kuna itikadi za watu fulani wanasema kwamba waliokusanya hii Qur'an ni watu ambao kwamba yani ni baada ya Mtume ndio walikuja kukusanya hii
Kuna riwaya inayosema kwamba mwaka ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam utakuwa ni mwaka wake wa mwisho, Jibrili alipokuja wakisoma hizbu na Jibrili walifanya khitma zaidi ya mara moja. Kwa hivyo ingelikuwa hii ni Qur'ani mathalan, haiko wakati wa Bwana Mtume kama hivi ilivyo sasa. Ni baada ya kuondoka Mtume watu ndio walifanya mipango ya kuikusanya. Ingaliweza vipi Bwana Mtume kutuambia sisi inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada kitab Allah wa itrati ahla baiti, naondoka mimi nawatia kitabu na ahla baiti zangu hazitotofautiana mpaka ziletwe birikani. Ni kwamba Qur'ani ilikuwa iko tayari, imeshapangwa na imeshakusanywa. Hata ile fikra ya al-Imamu Ali kuwa alikuja na msahafu wake, si kwamba ni Qur'ani yake, ni ile ile Qur'ani iliyomteremkia Bwana Mtume, kulikuwa ndani kuna tafsiri na mafhumi na maani. Kwa hivyo masala ya kuwa watajua vipi ikiwa ilikuwa haijakusanywa, wenye kujibu ni wale wanaosema kuwa ilikusanywa baadaye. Sisi ambao kwamba twasema Bwana Mtume aliata ikiwa ni kitabu na kwa mpango wake yeye ndio majina ya sura yalitoka, hatutakuwa na tatizo kama hilo. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashba' kulla ja'i, Allahumma aksu kulla uryan, Allahumma qdi dayna kulli madin, Allahumma farrij an kulli makrub, Allahumma rudda kulla gharib, Allahumma fukka kulla asir, Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma sudda faqrana bighinak, Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik, Allahumma qdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.